Corona ni janga la ulimwengu. Kwanza mpaka sasa hivi hatuna statistics za Tanzania, si ndio? Hatuna. Na inawezekana ni nzuri kwa sababu hatujui chochote sisi watu wa kawaida, au inawezekana ni mbaya, si ndio? Ni mbaya kwa vipi bana? Kama tukijua hesabu kamili watu wangapi wanaathirika na hichi kitu, maana hichi kitu kiko duniani hapa, tunaweza tukajitahidi kufanya kuwaokoa watu wengine wanaokufa. Na je, tukijua vile vile ni mbaya, wao wanaweza. Ni mbaya vipi? Kwa sababu sisi hatuko tayari ku take measures zile ambazo zinachukuliwa na wenzetu duniani. Hatutaki kusikiliza chochote. Sisi tumekaa kama tuko mbali kabisa dunia ya peke yake. Kwa hiyo mimi nafikiri yeye rais kwanza tangu aliposema kwamba yeye ataunda tume,
Kamati.
si ndio alisema? Mimi naona mbona anachelewa sana. Ni muda mrefu sasa unakwenda, kama kuna uharibifu unaendelea kupatikana vile vile. Hii tume ingefanya kazi ya haraka ikatoa majibu, maana yeye anaona tume ndio itampa majibu, si ndio? Sasa kama yeye ameshaeleza kwamba yeye tume ndio itakayomtosheleza, basi ilete majibu haraka hiyo tume. Sasa ndio mimi naona kwamba mbona amechukua muda mrefu. Hichi sio kitu cha miezi wala cha mwaka au cha miezi 6, si tume tu, chukua madaktari na wataalamu wengine, basi watu ambao watatuambia ukweli, ukweli mtupu mtupu, sio hivi wanajipendekeza ile mambo ya kujipendekeza pendekeza hayafai. Chanjo hatuwezi kuchukua chanjo kama wao wenyewe wanadai kwamba nchi haina. Unajua, maana ukweli ni huo kwamba nchi haina. Sisi wote tumeacha kuvaa hizi barakoa, tunavaa basi tu kwa sababu muda kidogo hivi unavaa unavua. Lakini sisi wananchi wote, nimuona Rais Samia alipokwenda Uganda alivaa. Sasa hapa sijui hii hewa yetu ya hapa, Mungu mwenyewe labda anajua hii mbingu yetu imebarikiwa namna yake. Hawa wadudu hawaji hapa, maana ni wadudu, si ndio? Sasa walete dawa kama inawezekana, walete hiyo dawa ili situchome. Mimi niko tayari kuchoma, sio? Walete dawa. Na wenzetu wengine wanatoka nje wanachoma.
Kama Mheshimiwa Mbowe.
Mbowe ameshachoma, amejieleza, hakuna ubaya, amejieleza, ameshachoma.
Kwa hiyo utakuwa uko tayari kuchoma dawa.
Na mimi niko tayari, nikipata na muda nikitoka nje kidogo nitaweza nikachoma, kwa sababu mimi sinajikinga tu, ni hofu, tuna hofu, ni kujikinga. Mbona ndui mimi nilichoma hapa wakati ule ndui, wewe ukuona ndui, wewe hujui wewe, kwa sababu ni ugonjwa, watu wanakufa. Sasa wenyewe walioko serikalini ndio wanaamua kwamba hii kitu tufanya bana, sisi tunangoja tu. Sisi tumekuwa kama vifaranga vya kuku vile, kitachofanya ndio hicho hicho. Lakini hakuna kitu cha msingi hapa. Kitu cha msingi ni kukubaliana na dunia inavyokwenda. Sisi wenyewe kule sisi si wanachama World Health Organization, shirika la afya duniani. Sasa mbona tunakataa? Tuwasikilize wale kwanza. Kitu tumeshakubali alafu tunakataa, maana yake nini? Effect hizo, haya ni madhara yanatokea kwenye, sio kwamba wewe unafikiri hiyo dawa ukichoma utakuwa inakuletea raha. Ile ni dawa na hao watu wametengeneza. Wanajaribu, ikitokea kwa mtu mmoja wawili, watu wangapi wamepona? Watu wangapi hawajalalamika? Ni mtu mmoja wawili wanatokea hivyo. Labda wewe mwenyewe, mimi mwenyewe hapa nikichoma sindano tu hizi za kawaida napata allergy. Sasa itakuwa hiyo bwana. Hata na hiyo vile vile na allergy. Na watu wengine akichoma anajikuna mwili mzima, mwingine anavimba, mwingine, yani haya ni mambo ambayo yanatokea kutokana na ile dawa na huyo mtu mwili wake ukoje. Hiyo bwana, hapana. Sio wakati huu dunia sasa hivi. Sio wakati huu.
Watu sangekuja huku wakaenda huku kwa babu kule nani wapi Kikombe ni wapi? Wewe ulishazaliwa, ulishakuwepo dunia hii?
Ambilikile
Ni wapi kule Loliondo?
Loliondo kwa mzee Ambilikile Mwasapile.
Ni mambo gani yale? Mimi nilikuwa kule Arusha siku zile, watu wengine rafiki yangu sema twende, kumbe nende wapi bwana wewe? Nisiende kokote. Kitu kilichokuwa cha maana, hakuna kitu cha maana. Kwa hiyo sisi ubishi mwingi hausaidii. Ubishi ni vitu vya ovyo. Yaani mtu ukisifika kwa sababu ya ubishi, yaani ni aibu sana. Kwa karne ya leo unasifika kwa ubishi? Ah bana. Ubishi wa nini sasa? Hakuna dawa za namna hiyo hazitusaidii sisi. Hivi ukimuuliza huyo daktari sie bwana. Kama yeye anasema hivyo sawa, lakini sisi hatuamini. Sisi hatuamini. Sasa wananunulia nini yale mamashine yote yamejaa mle Muhimbili? Yale mashine yanaletwa ya nini sasa? Kwa nini mnanunua hivi vitu vyote, mnaleta mnajaza humu, tunatoa pesa chungu mzima mamashine haya kupima nini hapo? Sasa kwa nini mnafanya hivyo? Na nyinyi mna uwezo wa kutengeneza, mna uwezo wa kujua dawa. Maana yake ni nini sasa?